Kwa jina naitwa mimi Naike Moshi, ni mkurugenzi mwanzilishi wa WIMA, Women in Management Africa. Nashukuru wote kwa kuja hapa siku ya leo. Huu ni mwaka wetu wa tatu tunafanya hizi tuzo za WIMA, na hizi tuzo zilianza 2019 ambapo tunawapa tuzo wanawake viongozi. Na miaka yote mitatu tumekuwa tukiwapa tuzo wanawake viongozi walioko hapa Tanzania, lakini mwaka huu tumejiongeza zaidi, tumepata hata wanawake kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Nigeria, Liberia, UAE, Dubai, watu wametoka huko pia. Na pia nchi kama Mozambique pia kuna wanawake tulipata. Kwa kweli tuzo hizi zina, kama mnavyojua, tulianzisha hapa Tanzania, lakini WIMA inakuwa zaidi na kwenda Afrika nzima. Kwa hiyo mko hapa kwa ajili ya kuelezea hizi tuzo. Mchakato ulianza Januari wa kutafuta hawa wanawake, ambapo tulitangaza katika media mbalimbali, social media. Hawa wanawake wakawa wana apply hizi nafasi, na kuna judges ambao wana screen hizi application zao na vigezo mbalimbali wanaangalia. Kwanza, huyo mwanamke lazima awe katika nafasi ya uongozi, either awe ni head of department, awe ni C level au hata CEO level. Na pia wanaangalia achievements in terms of kwamba huyu mtu kama wewe kiongozi mwanamke umefanya nini, accomplishment zako ni nini, umesaidia jamii katika hali gani. Kwa hiyo majudges kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wana review hizo applications, na kwa sasa hivi tumeshamaliza huo mchakato na hao wanawake 50 wameshatangazwa. Kwa hiyo tunategemea kukutana tarehe 26 mwezi wa 3 pale Hyatt kwa ajili ya kuwapa tuzo hawa wanawake. Na pia zaidi ya hivyo tulikuwa tuna category mbalimbali za hawa wanawake, ambayo tuna category ya SDG Female Champion, Women in STEM, Next Gen WIMA Award, He for She Award, WIMA Abilities Award, WIMA Lifetime Award na Women in Business na WIMA Brand Champion. Hizi category nazo pia watu walifanya applications, judges wameshazi review na mshindi atatangaza siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 3. Lakini hili jambo si kwa peke yangu au sisi sio tu WIMA peke yetu tumeweza kulifanya. Ni lazima watu tushikane mkono. Kuna watu walinishika mkono na wengine najua mtajitokeza zaidi, wako hapa, niko nao hapa. Dada atajiintroduce kutoka UBG, pia tuna watu wa NBC na tuna mama wa UNDP. Kwa kweli naomba niseme mbele ya watu na mbele ya media, hao watu wamenishika mkono kweli. Kwa hiyo naomba wao wenyewe wajielezee zaidi ni kwa nini wamependa kusupport WIMA na kwa nini wanataka WIMA iende mbele. Karibuni.
My name is CK Richards. I'm the Executive Director of the European Business Group. We are a group of businesses from Europe, and we facilitate and support European investors in Tanzania. We were started back in 2014 with the support of the European delegation, and from then we've been operating as a member-based organization for the private sector, European private sector. Why did we want to get involved with women in management? I believe it's a vital aspect. Gender is a big thing for all of us, especially for women in C-level careers, in any part of employment. And there's a huge gap. The gender disparity gap is quite big around the world, not only just in Tanzania. And it is something that we all have a responsibility towards. Like climate change, we cannot ignore gender aspects in the workplace or promotion of more women in employment or more so in management at C-level positions. I'm very happy today to be sitting beside all women panel. Very proud to be supported. To sit with fellow women to advocate for more women in management, more women in C-level positions, more women in employment, in all that as well. It will take us 67 years to fill the gender gap. This is from a PwC report that I read just last night. So, 67 years is a long time, and with these statistics, there is a good chance that we will not see gender equality in our generation or even in our children's generation. So I believe it's something we all need to work together to promote, and there's no time like today. So this is why we supported the initiative, and I'm so glad to be sitting beside fellow partners of this who understand the importance of gender mainstreaming, but also gender Employment and promotion of women in employment at all levels.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.